Tunafurahi sana Yanga kiboko yao hapa ni mwanzo. Kwa hiyo bado kamati inazidi kujipanga vizuri sana. Unajua president anamta mipango, yani mtu kazi. Anaingia front kuhakikisha vitu viende sawa na anapambania sana kupata wachezaji wazuri, anapambania sana vitu viende vizuri kufurahisha wananchi. Nafikiri hizi furaha zitakuwa za kufuatana, hizi zitakuwa hivyo tu. Yanga yani wakae tu wakunje nne, itakuwa ni furaha mbele kwa mbele yani. Kwa sasa hivi ni mambo ya furaha tu mbele kwa mbele.
Rais alisema mpaka 2030, unakubaliana naye?
Nakubaliana nao kwa sababu huyu ni mtu kazi, ni mtu wa mipango. Unajua huyu anaingia mbugani, anaingia front, anaingia mwenyewe front kutafuta ya anaga utani kwenye kazi.
Kwenye kusajili. Ndio.
Yuko vizuri sana. Tunampongeza sana kwa kazi yake, anajua kufanya kazi, anafanya kazi nzuri sana. Yeah.
Mimi naamini kila shabiki wa Yanga anafurahi sana na mapito ambayo anapitia mtani wenu Simba. Pengine kwa mtazamo wako unavyoyaona kwa mitandao.
No, sipo hapa kuongelea mambo ya utani. Zaidi ningependa uniulize kuhusu my music, kuhusu Yanga nimeshajibu.
Okay. Haya, okay.
Nimeshajibu mambo ya watani, no, sipo huko sana.
Wasanii wengi sana tunaona wakikwama katika msanii wa live ya bendi. Tunaona wengi sana wamekuwa wakipata shida, lakini wewe siku hadi siku unazidi kufanya vizuri. Pengine unahisi shida ni nini wasanii kushindwa kuperform vile ipasavyo?
Bo, mimi kusema kweli siwezi kujua kila mtu katoka vipi. Mimi nimeanzia kwenye live. Ndio maana na experience sana za kuperform live kwa sababu nimeanzia huko. Wengine kukwama sina experience wameanzia vipi. Unajua sasa hivi vitu vimekuwa kidigital sana, imekuwa hata wewe unaweza kaimba. Sio sasa hivi. Tena mapiano imekuja kusaidia sana vijana ambao hata hawezi kuimba. Akisikia tu tin tin tum tangafa tu haya ku tababi tababi tayari anaweza kupata hit hivyo.
Kama sawa.
No, sija mention, come on.
Okay.
Sija mention. Nimesema amapiano zimekuja pia zinasaidia sana vijana ambao pia wana hizo talent sana za kuimba. Akianza kadandia beat toka fanya utani vitu vikaenda. Sio makosa.
Imeenda hiyo.
Ni tu riziki au lakini amapiano imesaidia watu wengi sana.
Hatujakuona wewe, hatujaona kabisa muziki wako wa mapiano vipi?
No, sio kwa mimi sijafanya mapiano, sio kwamba ni muziki mbaya, lakini sijapata tu muda kuifanya. Maybe naweza nikaifanya hata baada ya miaka 5. Ni muziki, mdundo wote ile ni muziki. Huwezi kusema ni muziki mbaya au nini. Muziki wote ni muziki. Ni sio ni muziki mzuri, sio maana inapenya, watu wanaicheza paka Marekani, watu wanaicheza, inamaanisha kwamba ile mdundo ni mdundo mzuri.
Ndio.
Lakini pia imerahisisha hata wewe kwenye hiyo beat unaweza kaimba. Wewe unafanya tu acha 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 acha, watu wakakuelewa.
Bella piga makofi.
Ikaenda tu hivi, ukapata na wewe show kwenye club nini. Yeah, ndio hivyo.
Sawa, tuambie sasa tunategemea nini kutoka kwako? Mashabiki wanasikilizia sana kazi.
Ya kweli mimi nafikiri kuanzia mwezi wa 7 nitaanza kuachia mangoma, lakini nafikisha miaka 20 kwenye game mwakani, nawaandalia album moja nzuri sana ambayo nitaizindua kwenye miaka 20 ya Christian Bella. Sijui itakuwa wapi, itakuwa tu nimesema, lakini inakuja. Maybe nitatafuta sehemu moja kubwa ambayo nitafanya show ya kihistoria, kwa sababu miaka 20 sio rahisi. Kwa nitafanya kitu kikubwa kufurahisha wale ambao wanapenda music mwakani. Kwa hiyo nimeshaanza kuandaa album yangu ambayo nitawapa, itakuwa nitachanganya style, nitapiga rumba, nitapiga zouk, nitapiga R&B, nitapiga style tofauti tofauti, kwa nitachanganya ladha kwenye album yangu kufurahisha bongo flavor, kufurahisha watu wa bolingo, kufurahisha watu wanapenda reggae, nitachanganya style kwenye album.
Bella, wengi wanafanya, lakini mimi naamini kuzidiana kupo. Pengine labda kuna msanii yote ambaye anakukosha sana kwenye live performance zake kama zako ambazo unafanya.
Hapa Tanzania.
Yeah, so Tanzania.
Tanzania sasa shida ni wasanii wengi ambao wanahita wafanyi live music. Sasa siwezi nikwambie wanao makongwe.
Miongoni mwa hawa hit hawa waimbaji maarufu sana.
No, sijaona wasanii ambao wengi ambao wanafanya vizuri leo wakiwa wanafanya hizo live performance, sijaona. Mimi labda nikiona nitakuja kusema. Naona wengi wanafanya show za playback, sio vibaya. Sio vibaya.
Tunaona lakini siku hizi kuna Harmonize ambaye amehamia sana kwenye live performance. Diamond naye kama anaingia ingia.
Okay, okay. Bado sijafuatilia ili nianze kuwajaji. Lakini na mimi ninachokijua ni kwamba wasanii wengi ambao wanaofanya vizuri leo na wa appreciate kazi zao na wakubali wanafanya vizuri, ni time, kwa sababu hata wao pia wataondoka kwenye trending, kuna wengine watakuja kwenye trending. Lakini siona kama wale wanafanya vizuri kama wana focus sana kuperform live. Ndio maana siwezi kujudge kama naye anafanya live vizuri. Bado sijaona.
Sawa bwana. Shukrani.
Bado kwa watu ambao wanachanganya ladha, mimi bado naongoza Christian Bella, CBO, King of the Best Melodies.
Hatari.
Mimi nakaa 4 hours, 5 hours kwenye stage, naweza nikaimba masaa mengi.
Ili kukufika unabidi ufanyeje? Ndio.
Mimi mtu mbaya, mimi ukinikana mimi ukija kwenye show yangu utaona ninavyofanya. Watu wanajua wanaokuja kwenye show yangu.
Unaona?
Kwa mimi mtu ambao okay, acha nijisifu, niko vizuri sana kwenye live performance.
Sawa.
Yeah.
Shukrani.
Bella, usha kupata kadhia umetoa nyimbo afu msanii mwingine akadai kwamba nyimbo uliotoa labda ni ya kwake ama
Na sijawahi kukutana nao, sijawahi kukutana nao. Sijawahi kukutana nao, naonaga tu wasanii wanabishana beat yangu, mara hii kasema mashairi yake, lakini mimi mwenyewe binafsi sijawahi kukutana na haya mambo kwamba beat mimi nimefanya ngoma afu nikaambia kwamba nimeiba idea ya mtu. Hapana, haijawahi kutokea. 20 years kwenye game sijawahi.
Of course Bella ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya matamasha mengi sana, lakini pia anapata fursa za kufanya kazi nyingi sana za kiserikali. Of course siri ya Bella hasa kupata madili kama haya kwenye hafla mbalimbali za kitaifa, dhifa kubwa, Bella amekuwa akosekani.
Ni ubora ya kazi zangu kama nilivyokuambia mwanzoni. Bella ameimba nyimbo ngoma nyingi kali alafu zinaheshimika. Imagine Tanzania tangu ipate uhuru haijawahi kutokea wimbo kama "Oye nani kama mama, heshima kwa mama, yale mateso ulinibeba miezi 9 tumboni mwako." Watu wengi wameimba. Kuna Banana Zorro nilivyo ambao nakumbuka Banana Zorro imba nani kama mama. Mama yangu tata tita Teresa msari yangu. Mimi nikaja nikaleta nani kama mama yangu, nilimtoa kwenye chat za ngoma Mama Bora. Aslay kaimba naye kama mama, lakini imehit, lakini hajaweza kunitoa kwenye ubora ngoma nani kama mama. Harmonize kaimba mama, lakini hakuna mama yote imeweza kutoa ile ngoma ya Christian Bella nani kama mama. Nasema mimi msemo kweli, sio kwa vibaya, lakini mama, nani kama mama ya Christian Bella bado imekaa. Nilitoa hiyo mwaka 2013 mpaka leo hii ni kama mpya. Simuona mwenyewe ngoma pendwa mama yetu pia.
Mama Samia.
Rais Samia anaipenda, viongozi wote wanaipenda, mama, kina mama wote Tanzania wanaipenda, umeelewa? Inanipa mimi show nyingi, show kila muda, maharusi sehemu mbalimbali, kila siku inakuwa kama mpya. So hizo vitu sasa inafanya msanii aheshimiwe. Hata ngoma yangu ya kwanza Apocalypse yako wapi mapenzi wo wo, ni ngoma nilianza nao 2005 hivi, lakini mpaka leo nikiimba hapo tunaona watu wataicheza.
Tayari sana.
Ukija Christian Bella asubuhi imefika saa 12, zimangoma fulani ambao haipiti kama upepo. Ameondoka huko nyuma, hali yangu sio shwari. Wasanii wa bendi, ukiwa umetoka kwenye live band, kupata hii song zaidi ya 5 lazima uwe mfalme. Sasa mimi nimepata hii song zaidi ya 15 kwenye nikiwa kama msanii wa band na nyimbo nyingi sana. Ndio inafanya mimi niwe mfalme, niwe king kwenye hiyo industry music za live. Alafu na kikubwa zaidi naimba live, ndio maana watu wanapenda sana. Alafu akija kwenye show nasikia kabisa kama kuna CD. So mama hapa pia anapiga hapa kama nimewekea watu auto tune kidogo.
Vijana inawashinda hiyo sasa hivi.
Na vijana itabidi wafanye tu mazoezi.
Ile skills.
Muona ni mazoezi, wafanye mazoezi, one day wataimba live. Lakini pia kuna muziki nyingine ikija kwenye live ina ladha inapotea. Lakini wanaweza kujitahidi tu kuiboresha, maybe half live DJ, lakini kuna drum, guitars, unatoa vocal, unaweza kaimba live, unaboresha. Unajua hata sometimes wa Nigeria wanafanya hivi, wanatoa live vocal, wanaimbia live. Live vocal ni nzuri sana. Yeah.
Bella ni mmoja kati ya wasanii ambao wanamiliki mijengo mikali sana, lakini hatujawahi kuona akitamba kwenye mitandao wala nini. Kitu gani hasa kinafanya Bella asiweke mambo yake hadharani kama hivyo, kutamba mjengo mkali, gharama zake na nini?
No, unajua kuna vitu vingine tunaangalia pia inaonekana kama limbukeni yani, umeona? Ninunue gari nianze kuambia watu nimenunua gari, hii naona kama sio style yangu kusema ukweli. Nikifanya kitu fulani, nikienda Ulaya nianze kuonyesha watu niko Ulaya. Naweza nikapiga picha nikapost, lakini siwezi kutambia watu kama niko nimesafiri, siwezi kutambia watu kama nimenunua kiwanja, siwezi kutambia watu nimenunua nimejenga, siwezi kutambia watu gari. Naona kama hiyo style mimi kidogo hiyo style mimi kwangu kama imenishinda kidogo. Sio style yangu.
Bwana, tunashukuru sana.
Asante sana, nashukuru pia.